Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. By election ya Olkaluo imeisha. Kwa nini nasema imeisha? Na DCP imeshinda. Wale wako na aibu sahii ni government. Wametumia hela nyingi sana, wametumia hela nyingi sana kwa hii siasa. Hapa hii siasa ilikuwa inafanyika huko, mtu yoyote alikuwa anapoteza ako na aibu. Hiyo hii election by election inafanyika nini Olkaluo, mtu yoyote alikuwa anapoteza ako na aibu. Kwa sababu gani? Energy aliweka huko akikampeni, pesa aliweka huko akikampeni, vitu alifanya huko akikampeni, lazima kuwe na aibu. Sasa serikali wako na aibu kwa sababu gani? Hawa walipeleka paka meli, walipeleka paka boat, si meli, na wamepoteza. Hmm? Wamepoteza. Lazima sasa serikali warudi drawing board. Intelligent wake wamelala. Hmm? Kwa unaweza shindwa na umepeleka vitu kama hiyo. Hebu serikali imepeleka gas, amepeleka mattress, amepeleka meli, amepeleka transformer, pesa, vitu vitano, alafu kuja chapo hivyo, mtu akuja kuchapa na 29 29,000 na wewe uko na 4000. Hey. Hmm? Oni hapo usishughulike na hapo, si eneo ya kushughulika nayo hata kwa kampeni. Hiyo ni eneo kitu utafanya ni vurugu utakuwa nafanya ndio asitokeleze kupiga kura. Eh. Hiyo pia inaonyesha intelligent wako pia umelala. Hmm? Kwa sababu government haiwezi shindwa hivyo, haifai. Hmm. Haifai government ishindwe hivyo bwana. Hmm? Itaonekana Nurdin amelala kwa kazi. Hmm? Kwa sababu hata nini age drop out. Hmm? Hata Jubilee hajaribika pale, mtu ameibishwa pale ni serikali. Hmm? Haifai. Serikali imespend pesa nyingi hapo kupoteza bwana. Hiyo pesa serikali imepoteza, wamepoteza sana. Mtu ambao alikuwa kwa ground ya kukampeni ni nani? Huyo ndo mtu anafaa aitwe State House, aulize maswali. Hizo pesa ni nyingi kwenda bure. Serikali asipende pesa nyingi hivyo, security kali hivyo, alafu anguke. Hiyo inaonyesha nini mbele ya president? Kwa sababu unajua election Gachagua akipoteza popular yake ikiisha, lakini sasa hii Gachagua amegain popular sana. Hii election imepea Gachagua amegain popular sana. Akishindwa hii population yake ikuwa chini, kwa sababu sasa watu wake mtrust, kwa sababu akisema sana by election zote umefanya umeshinda nini nyumbani? Hakuna. Lakini kwa sababu sasa imeshinda, amegeza energy nyingi sana, popular ameongezeka. Gachagua ameenda nyumbani, amemwambia nyumbani uwezi, hapa mimi ndo naguruma. Hmm? Mount Kenya mimi ndo naguruma. Hmm? Hmm? Gachagua amemwambia hivyo. Have you imagine? Hmm? So wale ambao wanakuwa wanasimamia ile election, wale ambao wana campaign pale, lazima president warudishe, uulize maswali. Ya pili, lazima watu wa serikali kama UDA lazima urudi plan B, lazima turudi kwa drawing board kama watu wa tuta, tujue hapa Mount Kenya ni nini tutapata. Lazima turudi kwa drawing board. Hmm? Kama bado tutawaachia hiyo running mate au iende mahali ingine, tupige nayo hesabu mahali ingine, eh? Kwa.
Kwa sababu serikali huwezi spend hivyo alafu anatoka bure, haiwezi fanyika hivyo. Najua iloka watu nachukua hii kitu kama ni nyepesi, hii by election inafanyika hapo, lakini kwa ukweli serikali imeaibika sana. Kwa kweli serikali imeonyeshwa adhabu mbaya sana. Kwa kweli serikali hapo amepata aibu, amepata aibu. Kindiki. Hapo serikali imepata aibu mbaya sana. Hapo serikali imepata aibu. Lazima tuangalie bila tutafunika aibu. Lazima tuangalie bila tutafunika aibu. Ruto nafaa work out. Ruto, Mount Kenya ujue imeenda. Tafuta kura mahali ingine. Ruto, Mount Kenya imeenda, tafuta kura mahali ingine. Mount Kenya imeenda. Imeenda, imeenda, imeenda. Tafuta kura mahali ingine. Ng'ang'ana na Western. Weka energy yako kwa Western na Luo. Wachie na Central kabisa.